Habari mwalimu, nataka nikuoneshe namna gani unaweza kutumia mtandao wa bongo.fikiri.ai unaotumia akili bandia kuandaa maswali na majibu yake, question and marking scheme, ndani ya muda mfupi. Hakikisha umeshajisajili, umeingia. Baada hapo bonya hapo, andika marking scheme itakuja. Baada hapo bonya generate. Baada hapo na tunataka kuzungumzia somo la geography, physical geography. Learning objectives, andika nataka kuwapima wanafunzi kuhusu physical geography. Introduction to physical geography subtopic. Prior knowledge, introduction to geography. Curriculum standard Tanzania. Kwa kutumia Bloom taxonomy unampima kitu gani? Understanding and comprehend. Difficulty level medium. Question format naandika fill in the blank, lakini pia nachagua na essay. Subject somo geography. Umri wa mwanafunzi 12 mpaka 15. Darasa form 2. Explanation inaelezea kuhusiana na wanafunzi wangu. Inaweza ikatunga maswali kulingana na mwanafunzi jinsi yalivyo. Tumpime mwanafunzi kulingana na mazingira yake ili aweze kuelewa. Sasa nimeandika wanafunzi wanatokea kando kando ya Ziwa Victoria na wazazi wao ni wavuvi. Kwa it means ije na maswali yale ambayo yataweza kuwapima uelewa wao vizuri. Ukimfundisha mwanafunzi kulingana na mazingira yake pamoja na hobi zake na talenti zake, wanakuwa na uwezo wa kuelewa vizuri zaidi, unakuwa umeweza kujiconnect nao vizuri. Tunaita personalized learning. Baada hapo bonya generate question and answer. Tayari limekuja swali la kwanza na majibu yake, limekuja swali la pili na majibu yake, limekuja swali la tatu na majibu yake, na imeelezea ufanyeje fanyeje, na imechukua muda mfupi tu kama sekunde kama 30. Ingia katika mtandao wa bongo.fikiri.ai, mtandao wa akili bandia, uweze kufanya shughuli zako kwa haraka na kwa ubora zaidi. Uwafundishe wanafunzi wako kulingana na mazingira yao, hobi zao, talenti zao, waweze kuelewa na kufaulu zaidi.